Wadau katika sekta ya utalii na mazingira katika kaunti ya Kwale wametakiwa kuendelea kushirikiana ili kuimarisha utalii katika eneo hilo. Wanamazingira, wasimamizi wa mikahawa na wanachama wa makundi kadhaa ya kijamii wamesema ushirikiano wao utasaidia kuuza sehemu nyingi za kitalii ambazo bado hazijatambulika. Walikuwa wakizungumza wakati wa mbio na matembezi ya kati ya kilomita 5 na 35 yaliyofanyika huko Diani. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Zaidi ya watu 250 kutoka mashirika na vikundi tofauti pamoja na watalii wameshiriki mbio na matembezi haya ya kati ya kilomita 5 na 35 yaliyofanyika fukweni na barabara za Diani. Mbio na matembezi haya yakilenga kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa mazoezi na kutunza mazingira.
Nimekimbia 25 kilometers. Naweza sema nimejaribu cause hiyo ndio imekuwa the longest nimekimbia so far.
We have also different activities. We are planting trees for the conservation of our environment.
Zoezi hili lililoandaliwa na kikundi cha Urban Swaras kwa ushirikiano na huduma za misitu KFS, huduma za wanyamapori KWS, huduma ya vijana nchini NYS, Diani Walkers, Diani Colobus, South Coast Runners pamoja na hoteli ya Safari Beach, likitoa fursa kwa walioshiriki kutembelea mandhari ya kitalii ya Diani.
Na tumehamasisha jamii mzima kuhusu hiyo kutunza mazingira kwa sababu tumepanda miti na pia tumemarket Diani kama tourist destination kupitia kutembea kwetu kwa beaches na hizi attractions zingine.
To protect and conserve forest, you must be physically fit in walking and running. Those who are entering our forest to deforestate, they are physically fit, and a soldier must be physically fit so that they can match them, they can arrest them and prosecute them.
When we market our facilities around, our attractions, both the beaches, the reserve and other attractions within the Kwale County and Diani Chale, more specifically, it enables us generate revenue.
Mazoezi kama haya yakishinikizwa kufanyika mara kwa mara katika maeneo tofauti nchini ili kukuza utalii na kuhamasisha Wakenya kuhusu utunzaji wa mazingira.
Of course, when we organized the Diani Run, we wanted also our members to experience sports tourism, whereby we go to visit different parts of the country. We sample what has to be offered by different parts of the country. Today we are here in Diani. They can see the beautiful Diani beaches.
Usually people just come to Diani for the touristic side of it, but having an activity like a run would help in attracting people that are not necessarily coming to Diani for the holiday, but then they might, on the side, see some other interesting things that they wouldn't have seen if they were not coming to Diani for the run.
But nowadays, you can see so many people want to keep fit. They want to become future marathoners. They want to be incorporated, especially the community. And you can see so much of activities happening. So we are so much thrilled because people coming as far as Nairobi, even outside the country, we feel so much that Diani is growing. And in future also, I believe to be a yearly or even something that can happen in 6 months.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.